Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia sakata la msanii Rayvanny pamoja na mke wake Fahyvanny. Bana, ni sakata fulani hivi ambalo limeumiza sana watu wengi baada tu ya Fahyvanny kuanika waziwazi kuwa ameachana na msanii Rayvanny, na sababu kubwa ya kuachana na msanii Rayvanny bana, anadai msanii Rayvanny amekuwa na wanawake wengi tofauti tofauti na hilo swala limemuia vigumu kuendelea kuvumilia. Fahyvanny aliposti kwenye peji yake ya Instagram kipindi cha nyuma, ni kama wiki mbili zimepita, aliposti ujumbe ukiwa unasema: ushauri kwa wanawake wenzangu, tutafute pesa, kama unafanya biashara fanya sana, kwa sababu dunia haina huruma na wewe. Cha msingi ukumbuke kuwa wewe ndio sterling wa maisha yako, not anyone but you. Sasa huo ujumbe baada ya Fahyvanny kuposti kwenye peji yake ya Instagram, watu wengi wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kimetokea kati ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, nini ambacho kinaendelea, kwa sababu huu ujumbe ulikuwa sio ujumbe wa kawaida. Sasa baadaye tukaweza kufahamu waziwazi kuwa Rayvanny ameweza kuachana na mwanamke wake, na baada ya Fahyvanny kutafutwa na waandishi wa habari, basi akadai kuwa Rayvanny amekuwa na wanawake wengi tofauti tofauti, kila sehemu ambapo anaenda kufanya show basi anachukua mwanamke analala naye katika chumba cha hoteli. Sasa hicho kitu kimeendelea kumuumiza sana Fahyvanny na kimeendelea kumsababishia maumivu kwenye moyo wake, na ameamua kabisa kuachana na msanii Rayvanny. Sasa baada ya Fahyvanny kuelezea, watu wengi sana wakawa wanatamani kujua upande wa pili kwa msanii Rayvanny ni kitu gani ambacho anakifikiria, na hizo tuhuma ambazo amepewa na mwanamke wake Fahyvanny ni za ukweli au kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu Fahyvanny alidai kuwa Rayvanny amekuwa na wanawake wengi tofauti tofauti katika mikoa tofauti, kwa sababu kila akienda kufanya show bana, chumba cha hoteli ambacho anakaa ni lazima tu ataletewa mwanamke, yeye mwenyewe ndiye ambaye anaagiza. Sasa Rayvanny leo katika interview yake ameweza kuhojiwa hilo swali kuwa ni kweli ameachana na mwanamke wake Fahyvanny au ni maneno tu kwenye mitandao ya kijamii. Rayvanny kadai kuwa kwa sasa hivi penzi lake limefika mwisho na Fahyvanny na kila mtu anaishi kivyake, na kitu kikubwa ambacho kinawaunganisha basi ni yule mtoto ambaye walimpata, yani Rayvanny pamoja na Fahyvanny wengi tunafahamu wana mtoto wa kiume. Sasa Rayvanny akadai yule mtoto ndiye ambaye anawaunganisha kwa sasa hivi, yani akiwasiliana na Fahyvanny ni kwa ajili tu ya kumuona mtoto na wala sio vinginevyo. Lakini pia akaulizwa na hizo tuhuma kwamba inasemekana yeye akitembea mikoani katika show anakuwa na wanawake tofauti tofauti, hizo tuhuma ni za ukweli au Fahyvanny aliongea tu kwa hasira? Lakini Rayvanny kitu cha kwanza amekiongea na kudai kuwa kuna mambo mengi sana ambayo watu hayajui, watu wanapitia nini katika mahusiano yao, ni mambo tofauti tofauti. Lakini Rayvanny na yeye akadai kuwa Fahyvanny mambo yake mengi sana ameweza kumfichia. Kitu cha kwanza Rayvanny akadai kuwa Fahyvanny aliwahi kuchepuka au kuwa na mahusiano ya kimapenzi na producer wake katika record label yake ya Next Level Music, na hicho kitu kilimuumiza sana Rayvanny. Na Rayvanny anakuambia yeye alikuwa ni mwanaume bora sana na ni mwanaume ambaye hajawahi kabisa kumchiti mwanamke wake, lakini baada ya kuona Fahyvanny anafanya vitendo vya kinyama au anafanya vitendo vya chini kwa chini, basi na yeye akaamua bana, ni kama vile kulipiza kisasi. Sasa mwenzake baada ya kulipiziwa kisasi ni kama vile akaamua au uvumilivu ukamshinda. Na wengi tunamfahamu Rayvanny, hatujawahi kabisa kumuona akiwa katika tetesi tofauti tofauti. Ni msanii fulani hivi ambaye amepoa, na watu wengi walikuwa wakimsifia kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni mwanaume fulani hivi ambaye Fahyvanny kwa ujumla alikuwa amepata mwanaume mzuri, lakini Rayvanny kwa binafsi yake akadai kuwa tayari wamekwisha achana na kila mtu anaendelea na maisha yake, na uthibitisho kamili kwamba Rayvanny na Fahyvanny wameachana bana, ukitembelea katika peji zao za Instagram unaweza kuona kila mmoja amefuta picha ambazo alipiga na mwenzake. Ukiangalia kwa Fahyvanny amefuta picha za Rayvanny zote, amebakiza za mtoto wake peke yake. Lakini pia ukiangalia peji ya Rayvanny basi unaweza kuona picha za Fahyma zote zimeweza kufutwa, zimebaki tu picha za kwao na yule mtoto wao ambaye ni mmoja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.